Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati mwingine wa thamani ametupatia. Ni wa thamani kwa sababu kupitia neno lake Mungu anakwenda kusema na maisha yetu. Na tunaendelea na hatua nyingine ya somo ambalo tumekuwa nalo tulilolianza juma lililopita na leo tunaendelea nalo, na tunaangalia kwenye kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ile ya 5, ya 6 na ya 7. Hapo kwenye hizo sura tatu tunakutana na mafundisho ya kipekee sana, mafundisho ambayo ni muhimu sana yanayojulikana kama hotuba ya mlimani. Kwa hiyo somo tulilonalo katika sura hizo tatu linazungumzia hotuba ya mlimani na maisha ya Mkristo. Lakini sasa tutakuwa tunaenda hatua kwa hatua kulingana na kile ambacho Mungu amekikusudia kutufundisha kwenye mistari ambayo tumeigawanya vile inavyozungumzia. Na katika somo lililopita tulianza na kile kipengele cha kwanza, mstari wa kwanza mpaka 12, kipengele kinachozungumzia raia wa ufalme wa Mungu, na tukaweza kuona kuna falme kubwa mbili. Kuna ufalme wa Mungu hapa duniani ambao Yesu Kristo ndiye aliyeuleta, lakini pia kuna ufalme wa Shetani baada ya Adam na Hawa kuasi, wakaweza kufungua mlango kwa ufalme wa Shetani kuweza kuja hapa duniani, na tuliweza kuona maandiko katika Biblia yanayothibitisha hizo falme mbili. Na siku ya leo tutaendelea na kipengele kingine, lakini hatutatoka kwenye huo mstari wa kwanza na wa 12, tutabaki hapo hapo, lakini tutazungumzia kipengele kinachosema au somo linalosema hitaji la msingi katika maisha ya Mkristo. Hitaji la msingi katika maisha ya Mkristo. Tuombe. Mungu mwema, tunalibariki na kulitukuza jina lako takatifu. Asante kwa ajili ya wakati huu mwingine tena umetupatia kuweza kuendelea kupokea mafundisho ambayo ni muhimu sana kwa ajili ya kujenga imani yetu kwako Yesu Kristo, Mwokozi wa ulimwengu, uliyekuja hapa duniani kwa ajili ya kujenga ufalme wako. Mungu mwema, tunapoendelea kujifunza, tunahitaji Roho wako Mtakatifu msaidizi aendelee kutufunulia mapenzi yako na makusudi yako, na zaidi sana tuweze kuelewa kile unachokikusudia kwa ajili ya maisha yetu. Roho wako Mtakatifu atusaidie kushika, lakini sio tu kushika, bali kuweza kukitendea kazi. Na tunapofanya hivyo, neno lako ambalo ni kweli linaendelea kutuweka huru kwa utukufu wa jina lako Yesu. Amen. Tunaweza kukaa.
Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Hitaji la msingi katika maisha ya Mkristo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tumesema kwamba somo letu ni hotuba ya mlimani, hotuba ya kipekee, mafundisho ya kipekee ambayo Yesu Kristo aliweza kuwafundisha wanafunzi wake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na ukisoma kuhusiana na hotuba kwenye Wakorinto wa kwanza sura ile ya 14 tunaona umuhimu wa hotuba. Ndio sababu Yesu Kristo akatumia muda wake pale mlimani kutoa hayo mafundisho ya kipekee ambayo yanapatikana kwenye Injili ya Mathayo sura ya 5, ya 6 na ya 7. Kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa kwanza tunasoma hivi: ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu. Mstari ule wa 3 anasema, bali yeye ahutubuye asema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo. Kwa hiyo Yesu Kristo alipokuwa anahutubia au anatoa hotuba kwa wanafunzi wake, lengo lake kama ambavyo tumesoma, lengo la hotuba au kusudi la hotuba ni kusema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo. Anawatia moyo, tunaona anaanza na heri. Lakini katika mstari wa 5 na wa 6 pia tunasoma hivi: nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate kuhutubu, maana yeye ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha, isipokuwa afasiri, ili kanisa lipate kujengwa. Ila sasa ndugu, nikija kwenu na kunena kwa lugha, nitawafaidia nini isipokuwa nasema nanyi kwa njia ya ufunuo, au kwa njia ya elimu, au kwa njia ya hotuba, au kwa njia ya fundisho? Haleluya. Kwa hiyo unaona kunaweza kukawa na njia nyingi, lakini lengo kubwa ni ile hotuba, yale mafundisho yanayotolewa yaweze kulijenga kanisa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Yesu Kristo yeye kama mjenzi mwenye hekima alithamini na aliona hitaji la msingi katika maisha ya Mkristo. Ndio sababu akaamua Kufundisha au kutoa hotuba hii ambayo inajulikana kama hotuba ya mlimani. Hotuba ya mlimani ambayo inatoa dira, inatoa mwongozo na mwelekeo wa kuchukua au wa kufuata kwa wale wote ambao wameamua kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na sio tu mwelekeo na dira, lakini tunaona pia kwamba inawawekea msingi. Tuko pamoja? Inawawekea msingi kwa sababu lengo ni kujenga, na ujenzi wowote ule unaanza na msingi. Ndio maana sehemu nyingine maandiko yanasema, Mtume Paulo anasema, mimi kama mjenzi mwenye hekima naliujenga msingi na mtu mwingine anajenga juu yake. Kwa hiyo tunaona Yesu Kristo kama mjenzi mwenye hekima kwenye mafundisho yake haya ya mlimani anaona hitaji la muhimu ambalo ni la msingi katika maisha ya Mkristo. Kumbuka katika mafundisho haya ya mlimani tunazungumza juu ya hii hotuba na maisha ya Mkristo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Yaani hii hotuba inashughulika na maisha ya Mkristo. Ndio maana unaona Yesu Kristo, ukianza kusoma hapo, Yesu Kristo alikuwa anafanya huduma ya watu wote. Makutano wengi walikuwa wanamfuata. Lakini hapa unaona kwenye hii sura ya 5, Yesu akajitenga faragani, akawachukua wanafunzi wake, wafuasi wake faragani. Kuna mambo mengine ambayo ni ya kipekee ambayo Yesu Kristo aliona yanawahusu tu wanafunzi wake. Sehemu nyingine anasema, Yesu anasema msiwatupie lulu nguruwe, wasije wakaikanyaga alafu akawageukia ninyi na kuwararua. Yaani kuna mafundisho ambayo ni maalum, ni special, ambayo watu wengine hawapaswi kuyasikia, kwa sababu hata wakiyasikia kwao itakuwa ni upuuzi. Maandiko yanasema neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwa nini tunaona kwamba Yesu Kristo alijua umuhimu na kwamba kuna hitaji la kuweka msingi? Ukisoma kwenye Injili ya Mathayo sura ile ya 7, maandiko ambayo tumezoea kuyasoma kila wakati, 7:24-25, anasema basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu. Kwenye tafsiri hii ya Kiswahili anasema mtu mwenye akili, lakini kwenye tafsiri ya Kiingereza inasema mtu mwenye busara aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, Mafuriko yakaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kama tulivyoona huko mwanzo kwamba hotuba lengo lake ni kujenga. Haleluya. Kwa hiyo tunaona kusudi la Yesu kwa hawa wafuasi wake ambao mstari wa kwanza mpaka wa 12 unazungumzia raia wa ufalme wa Mungu, watu ambao wameamua kutoka katika ule ufalme wa shetani na kuwa raia wa ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Wanatakiwa kuwa na msingi, kuwa na msingi ili waweze kufanya vizuri. Na hiyo ndio siri ya kanisa la siku za kwanza kuweza kufanya vizuri. Unapoangalia au unaposoma kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, unaweza ukaona kama kuna tofauti ya kanisa la siku za kwanza na kanisa la sasa. Unaona kama kuna tofauti. Na watu wengine wamediriki kusema au kufikiria kwamba je, yule Roho Mtakatifu aliyetenda kazi kwa kanisa la siku za kwanza ni tofauti na Roho huyu ambaye anatenda kazi katika kanisa la siku za mwisho? Hakuna tofauti. Ila tofauti ni msingi au misingi kuharibiwa. Ndio maana kuna maandiko yanasema kama itatokea misingi imeharibiwa, mwenye haki atafanya nini? Kuna kitu ambacho mwenye haki anatakiwa afanye. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo moja ya mambo ambayo kanisa linatakiwa kufanya ni kurejea katika mafundisho haya ya msingi ambayo Yesu aliyatoa na mitume na wanafunzi walipoyasikiliza na kuyatendea kazi kwa gharama yoyote ile, waliweza kufanikiwa, waliweza kupata matokeo. Waliweza kupata matokeo kwa sababu msingi wao ulikuwa mzuri. Hata pale dhoruba zilipowapiga, unaona waliendelea kusimama. Hakuna kitu ambacho kiliwazuia. Kanisa la siku za kwanza hawakuweza kuzuiliwa na kitu chochote, kwa sababu wao tayari walishakuwa ni raia wa ufalme wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunaona Yesu anapoanza kutaja kuhusiana na hawa raia wa ufalme wa Mungu, anataja heri, anasema hizo heri. Kwa hiyo raia wa ufalme wa Mungu wana heri kutokana na uhusiano au ushirika wa ndani na Kristo. Ushirika huo unatokana na kuongozwa na njia za Mungu na mienendo iliyodhihirishwa katika neno la Mungu na sio katika mienendo ya dunia. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Ndipo tunapoanza sasa kuzipitia tena hizi heri. Anasema ule mstari wa 3, heri maskini wa roho. Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Maskini wa roho ni watu wa namna gani? Ni watu wanaomhitaji Mungu na neema yao na neema ya Mungu ili iweze kuwawezesha. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kinyume chake ni watu wanaosema kwamba wao ni matajiri, Hawana haja ya kitu chochote, watu ambao wamejikinai. Kwenye Ufunuo 3:17-18 tunasoma hivi: kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Unaona tofauti iliyopo kati ya maskini wa roho na mtu ambaye anajiona ya kwamba yeye ni tajiri, anajiona hana haja ya kitu chochote, lakini kumbe anajiona yeye kwa mtazamo wake. Maandiko yanasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wa ile njia ni njia za mauti. Kwa hiyo mtu anaweza akajiona yeye hana haja ya kitu, kumbe ni maskini. Yaani hata ukiwa na utajiri wa namna gani, wewe ni maskini wa mwisho. Kwa sababu huo utajiri kuna wakati hautakusaidia. Hata kama una cheo, hicho cheo kuna wakati hakitakusaidia. Chochote ulichonacho, ulichokipata hapa duniani hakitaweza, kuna wakati kitashindwa kukusaidia. Na ndio maana Ayubu akilijua hili, akajua hii siri, akasema mimi nilikuja hapa sikuwa na kitu chochote, hata nguo nilizikuta hapa hapa, na nitarudi tena huko hivyo hivyo. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo tunaona heri kwa maskini wa roho, watu ambao wanamhitaji Mungu na neema yake kila siku, kila wakati. Ndio maana mwimbaji mmoja akaimba, nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine kunifaa. Yesu, Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Watu wenye haja na Mungu kila saa, kila wakati, Yesu aliwatamkia heri katika hotuba yake ya mlimani. Haleluya. Ni heri yako ndugu yangu, kama katika siku hizi za mwisho moyo wako bado una haja na Mungu. Watu wengi katika kipindi tulicho nacho hawana haja na Mungu, wana haja na vitu vingine. Lakini ni heri yako. Hiyo heri inatolewa sio kwa kila mtu, inatolewa kwa mtu ambaye anamhitaji Mungu, anahitaji neema ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Anamtegemea Mungu amwezeshe kwa kila hatua, kwa kila jambo. Jina la Bwana libarikiwe. Mstari ule wa 4 anasema, heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Tunaona katika maisha haya kuna watu ambao wanapata huzuni Kwa ajili ya haki, wanasikitika kwa ajili ya haki, wanapata huzuni kwa ajili ya haki. Maandiko yanasema Lutu wakati ule wa Sodoma na Gomora alisikitika, alipata huzuni kutokana na maisha ya watu ambao walikuwa wamemzunguka, maisha maovu, maisha mabaya, maisha ya ulawiti, unajisi wa kila namna. Walifikia hatua mpaka ya kutaka wawalawiti malaika. Hali ilikuwa mbaya. Na maandiko yanasema kama ilivyokuwa siku za Nuhu na siku za Lutu, ndivyo itakavyokuwa pia katika siku za mwisho. Na hizi siku ndizo tunazoishi sasa. Kila siku kwenye television, kwenye redio unasikia matukio ya kikatili na ya kushangaza. Matukio ambayo yanafanywa na watu ambao wamepewa akili, wameumbwa tofauti na wanyama. Hata wanyama hawawezi wakafanya hayo ambayo yanafanywa na wanadamu wa sasa. Na kama Mungu alivyoona mambo yakiendelea wakati wa Nuhu, akasema roho yangu haitashindana na mwanadamu kwa sababu mwanadamu naye ni nyama. Ndivyo ambavyo Mungu anapoyaangalia yale machukizo yanayoendelea sasa, anachukizwa, na kuna wakati atafanya jambo. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo unaona Lutu akateseka, akawa na mzigo kwa ajili ya yale ambayo yalikuwa yanaendelea. Huzuni kwa ajili ya haki. Kanisa la sasa, viwango vyetu vya utendaji viko chini ukilinganisha na utendaji ambao Mungu anataka tuwe nao. Hatuhuzuniki kuona, hatusikitishwi kuona mambo haya yanavyoendelea. Tunaona tu kawaida. Mambo mabaya yanayoendelea, kanisa linaona tu ni kawaida. Linaona ni kawaida kwa sababu gani? Hakuna hatua linalochukua. Kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14 maandiko yanasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea na kuziungama dhambi zao na kuamua kuomba maombi watakayoyaomba na kuziacha njia zao mbaya, maombi watakayoyaomba nitayasikia kutoka mbinguni na nitaiponya nchi yao. Mambo haya mabaya yanayoendelea, kuna mengine yanasababishwa na kanisa kutokuwa na huzuni. Mambo mabaya yasiyopendeza Mungu yanayoendelea kufanywa na watu kinyume na mapenzi ya Mungu. Mstari ule wa 5 anasema heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Wenye upole Watu wa namna gani? Ni watu walio na unyenyekevu na wamejitiisha kwa Mungu na kukabidhi njia zao zote kwa Yesu Kristo. Unyenyekevu katika kujitiisha kwa Mungu. Yaani kama tunavyosema kwamba maisha yetu tumempa Yesu, tunamaanisha kwamba tumeamua kusarenda, kuyakabidhi maisha yetu yote kwa Yesu. Mungu atusaidie sana. Na kwenye ule mstari wa 6 anasema, heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Kwenye hiki kipengele cha raia wa ufalme wa Mungu, mstari wa kwanza mpaka wa 12, ili ndio wazo kubwa. Hii ndio ajenda kubwa kwenye kipengele hiki cha raia wa ufalme wa Mungu wanavyopaswa kuwa. Njaa na kiu ya haki. Nisikilize, hapo ndipo pana msingi katika maisha ya Mkristo. Pamoja na mambo mengine ambayo tumeyasoma hapa au tumeyataja na tutakayoendelea kuyataja kwenye mistari hii 12, lakini kipengele hiki ndicho kilichobeba, ndicho chenye uzito mkubwa kwenye somo hili, hitaji la msingi katika maisha ya Mkristo. Moja kati ya mstari muhimu sana katika hotuba ya Mlimani. Jambo la kwanza kwenye mstari huu, hitaji la kwanza la msingi katika maisha ya Ukristo ni kuwa na njaa na kiu ya haki. Yaani, unapoamua kuingia katika ufalme wa Mungu, umeamua kutoka katika ufalme wa Shetani. Hitaji la kwanza namba 1, haleluya, ni kuwa na njaa na kiu ya haki. Ndio maana Yesu anasema heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Kwenye Mathayo 6:33 anasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Kutoka 33:13 na ule mstari wa 18. Tupite kwenye maandiko haya. Kutoka 33:13 na ule mstari wa 18. Tasoma. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ni baada ya Musa kuitwa na Mungu, tunaona kiu aliyokuwa nayo. Ukisoma ule mstari wa nyuma wa 12 anasema, Musa akamwambia Bwana, angalia wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe ukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami. Lakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Ndio mstari sasa tunaupata, anasema basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako nipate kukujua. Unaona, mtu anayesema anahitaji kuonyeshwa njia zake, Njia za Mungu ili apate kumjua Mungu. Ana kiu, ana njaa, anahitaji Mungu amuonyeshe njia zake. Kama vile Mfalme Sulemani pia naye baada ya kuitwa kuwa mfalme anasema akamwomba Mungu hekima. Alikuwa na kiu ili katika ile nafasi ambayo ameipata aweze kufanya vizuri. Alikuwa na njaa na kiu ya mafanikio katika eneo jipya ambalo alikuwa ameingia. Ndivyo ilivyokuwa kwa wanafunzi wa Yesu. Baada ya kugundua kwamba wameingia katika ufalme wa Mungu, unaona Yesu anawaambia hapa, heri wenye njaa na kiu ya haki. Heri. Heri. Heri sio tu kwa sababu wameingia. Kuingia katika ufalme wa Mungu ni kitu kimoja, ni jambo moja. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kuwa na njaa na kiu ya haki ni jambo jingine. Mungu atusaidie sana. Mstari wa Zaburi 42:2. Zaburi 42 mstari ule wa pili. Tunasoma hivi: nafsi yangu inamuonea kiu Mungu aliye hai, lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu? Unaona? Yaani anatamani muda wa ibada ufike, aonekane mbele za Mungu. Ana shauku, ana kiu, ana njaa. Hivi unapokuwa na kiu unatamani, unapokuwa na njaa unatamani upate chakula, unatamani. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hilo ndio jambo la kwanza la msingi. Watu wengi wameshindwa kufanya vizuri katika ufalme wa Mungu kwa sababu hawana kiu na njaa ya haki. Mungu atusaidie sana. Yaani mambo yote yanaanzia hapo. Kwenye Zaburi ya 63 mstari wa kwanza. Zaburi 63 mstari ule wa kwanza tunasoma hivi: E Mungu wangu, nitakutafuta mapema, nafsi yangu inakuonea shauku. E Mungu, nitakutafuta mapema, sio nitachelewa kukutafuta, mapema. Kwa sababu gani? Nafsi yangu ina kiu, nafsi yangu ina njaa, inahitaji kushibishwa. Kwa hiyo nitakutafuta mapema. Wafilipi 3:10. Anasema ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake. Haleluya. Anasema ili nimjue yeye na uweza wake. Hakuna mtu anayeweza kusema anahitaji kumjua Mungu kama hana kiu, hana shauku, hana njaa ya kumjua. Na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake.
Haleluya. Kwa hiyo kiu na njaa ya haki ni hitaji kwanza la msingi, ni hitaji la kwanza la msingi kwa mtu yoyote ambaye ameamua kuingia katika ufalme wa Mungu. Na ukiwa nalo hili, kama tulivyosoma kwenye Mathayo 7:24-25, hata zikija dharuba, mvua zikanyesha, yakaja majaribu ya kila namna, yakakupiga, utaendelea kusimama kwa sababu umejengwa katika msingi imara. Maisha yako yamesimama kwenye mwamba. Maisha yako yamefichwa kwenye mwamba, mwamba usioweza kutikisika, mwamba usioweza kutikiswa na jambo lolote. Dunia itatikiswa, lakini maandiko yanasema neno la Mungu halitapita kamwe, litaendelea kusimama. Jina la Bwana libarikiwe. Na hali ya kiroho ya Wakristo inategemea njaa na kiu. Tutaangalia maeneo haya muhimu kwa undani zaidi. Jambo la kwanza ni uwepo wa Mungu. Kumbukumbu la Torati 4:29. Uwepo wa Mungu. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 4 mstari ule wa 29. Lakini huko kama mkimtafuta Bwana Mungu wako utampata, ukimtafuta kwa moyo wako wote na roho yako yote. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Unaona hapa anasema kwa mtu anayemtafuta Mungu, haleluya, atampata kwa sababu ana kiu. Anasema ukimtafuta kwa moyo wako wote. Mtu anayemtafuta Mungu kwa moyo wake wote, ina maana ana kiu, ina maana ana njaa. Nafsi yake inamuonea shauku Mungu, kama maandiko yanavyosema kwenye Zaburi. Anasema kama ayala anavyoionea shauku mito ya maji, ndivyo nafsi yangu inavyokuonea shauku wewe Mungu wangu. Unapokuwa na shauku unatafuta shauku. Leo duniani kuna shauku nyingi. Mke uliye naye au mume ulionaye alitokana na shauku yako na njaa yako. Ulimtafuta mpaka ukampata. Pamoja na kwamba inawezekana kuna watu wengi na wenyewe walikuwa wanamtafuta, lakini wewe umeweza kumpata. Kwa sababu inawezekana wewe shauku yako na njaa yako ilikuwa kali zaidi kuliko wengine, ndio maana ukawazidi wale wengine, wewe ukashinda. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na unapomtafuta Mungu, maana yake ni kwamba unautafuta uwepo wa Mungu. Unatambuaje kwamba nimefanikiwa kumpata Mungu? Kwa sababu ya ule uwepo wa Mungu ambao unakuwa pamoja na wewe. Mungu anakuwa pamoja na wewe popote unapokuwa. Na kama Mungu yuko pamoja na wewe, Na anafanya hivyo kwa sababu ya wewe kuwa na njaa na kiu ya haki. Unajua, mara nyingi tunapenda kutumia maandiko yaliyoandikwa kwenye Biblia na kuyafanya kuwa yetu. Unalichukua andiko, unajibatiza, unalifanya linakuwa la kwako. Unasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Uniongoza katika malisho ya majani mabichi na kunishibisha. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. Unasema Mungu yuko pamoja nami, lakini kiuhalisia Mungu hayupo pamoja na wewe, kwa sababu uwepo wa Mungu unategemea kiu na njaa ya haki ulionayo. Unamtakaje Mungu? Maandiko yanasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Lakini jambo jingine, njaa na kiu ya haki inategemea neno la Mungu. Zaburi ya 119 mstari wa kwanza na wa 9. Anasema heri walio kamili njia zao, waendao katika sheria ya Bwana. Ule mstari wa 9 anasema jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Kwa kutii, akilifuata neno la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Na ile Zaburi hiyo hiyo mstari wa 105 anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Zaburi hiyo yote ya 119 inazungumzia neno la Mungu na maisha ya Mkristo. Lakini jambo la tatu ni ushirika wa Kristo. Ushirika wa Kristo. Wafilipi 3:8-10. Wafilipi 3 mstari ule wa 8 mpaka wa 10. Tunasoma hivi: Naam, zaidi ya hayo na yahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikihesabu kuwa kama mavi, ili nimpate Kristo. Tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani. Ule mstari wa 10 anasema ili nimjue yeye. Umeona? Anasema ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake. Kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari ule wa 6 na wa 7 tunasoma hivi: Tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani twasema uongo, wala tuifanyi iliyo kweli. Bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Kuwa na ushirika na Kristo inategemea pia njaa na kiu. Hapo Anazungumzia ushirika na Mungu, lakini anazungumzia pia ushirika na mwili wa Kristo. Anasema tukienenda katika nuru twashirikiana pia sisi kwa sisi, na damu yake Yesu inatusafisha na kutuondolea udhalimu wote. Kwa hiyo unaona hata ushirika katika mwili wa Kristo unategemea kuwa na njaa na kiu ya haki. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo jingine ni ushirika wa Roho. Kuna tofauti ya ushirika wa Kristo na ushirika wa Roho. Yohana, Injili ya Yohana sura ile ya 7 mstari wa 37 mpaka 39. Yohana 7 37 mpaka 39. Tunasoma hivi: hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho, ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye. Kwa maana Roho alikuwa hajaja, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo unaona hata ushirika na Roho. Sawa? Kuna ushirika na Kristo, lakini kuna ushirika na Roho au ushirika wa Roho. Na wenyewe huu unategemea kiu. Ndio maana Yesu hapa anapaza sauti, anasema mtu akiona kiu, mtu akiona ana njaa, mtu akiona ana kiu ya haki, anasema na aje kwangu anywe. Bwana asifiwe sana. Ili ile kiu iweze kuondoka. Tayari kuna uthibitisho wa maneno ya Yesu ukisoma kwenye ile Injili ya 4 alipomwambia mwanamke Msamaria kwamba mimi nina maji, hayo maji ni kila nitakayempa hataona kiu tena, kiu ya tamaa mbalimbali, kiu ya kushindwa katika mambo mbalimbali. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Mambo mengi yanaamuliwa na kiu. Kwenye Wakorinto wa pili sura ile ya 13 mstari wa 14. Wakorinto wa pili 13:14 tunasoma hivi: neema ya Bwana Yesu Kristo na pendo la Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Kwa hiyo ushirika, hata tunapo mara nyingi huwa tunasema hii sala au maombi tunapokuwa tumemaliza ibada tunaachana.